Hadi sasa hivi ni zaidi ya miezi miwili tangu ndugu yetu Marco atutoke. Alifariki tarehe 22 mwezi wa 8 na hadi sasa hivi ni kama miezi miwili tayari imepita. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo viliongelewa baada tu ya kifo cha Marco. Kuna baadhi ya watu walikuwa na hofu kwamba mke wa Marco ataishije. Unajua, ukiingia kwenye akaunti ya Marco kipindi kile utaona namna ambavyo alikuwa anamposti sana mke wake, na utaona kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa wameshibana sana, ni marafiki wa karibu kabisa na vitu kama hivyo. Sasa hofu yetu wa Tanzania ilikuwa ni kwamba mke wa Marco ataishije, lakini kwa bahati nzuri kumbe mke wa Marco tayari alikuwa na biashara yake, alikuwa anauza keki huko na vitu kama hivyo huko Kahama huko, na leo hii ana akaunti yake kabisa ya Instagram huko inaitwa Joan Cakes na mambo kama hayo. Sasa kuna vitu ambavyo vilitupa hofu kidogo hapo katikati, kwa sababu sisi wa Tanzania tulihisi kwamba Jafet ndiye ambaye atakuwa anamwangalia kwa makini kabisa huyu mwanamke, na kikweli Jafet anajitahidi sana, kuna namna ambavyo anamsupport huyu mwanamke, na hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania anamsifia sana Jafet, kwa sababu Jafet of course alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Marco, hivyo hana budi ya kumsaidia mke wa marehemu. Sasa leo hii kuna maswali mbalimbali ambayo Watanzania walikuwa wanajiuliza, lakini leo hii tumepata jibu na mke wa Marco mwenyewe moja kwa moja kupitia Instagram. Kuna kitu ambacho amekifanya na hili jambo limetupa furaha, lakini pia limetupa faraja kubwa sana, na hii yote ni baada ya miezi miwili tangu mumewe afariki dunia. Unajua, asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba mbona sasa hivi ni kama mke wa Marco amepotea sana Instagram na biashara yake ni kama ilikuwa imesimama hivi na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania wakahisi labda pengine na yeye amepata shida au anaumwa na ishu kama hizo, lakini leo hii kwa mara ya kwanza kabisa kuna posti rasmi kabisa ambazo ameanza kuziposti kuanzia siku mbili zimepita hapa huko Instagram, na anatumia akaunti yake hiyo inaitwa Joan Cake, na hii inaashiria kabisa kwamba sasa hivi ameamua kurudi rasmi kabisa kufanya kazi. Na utaona comments za watu mbalimbali wa Tanzania pale chini wamefurahishwa sana kuona kwamba hatimaye Joan sasa hivi ambaye ni mke wa Marco amerudi rasmi kabisa kazini na anaanza kufanya kazi rasmi kabisa. Utaingia Instagram utaona namna ambavyo anatengeneza keki nzuri kabisa. Hivyo kwa support yote, kama uko maeneo ya Kahama, basi moja kwa moja usisite na ukamuungisha huyu dada, kwa sababu sasa hivi ameanza upya kabisa na biashara hii anasimama yeye kama yeye kwa this time. Unajua zamani alikuwa anasimama na mume wake, hivyo this time anasimama yeye kama yeye. Hivyo kuna experience mpya kabisa ambayo mke wa Marco anakumbana nayo sasa hivi. Basi moja kwa moja sisi tuzidi kumwombea, lakini furaha yetu kubwa kabisa ni kuona kwamba mke wa Marco amerudi na amesimama tena na anaanza kazi vizuri kabisa kama kawaida. Hili jambo limetupa furaha sana mashabiki wa Zabron Singers, kwa sababu sisi tulikuwa tunahofia kwamba mbona ni kama alikuwa ametulia sana. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa anahofia sana, pengine amepata shida na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona amerudi kwa kasi nzuri kabisa, na hili jambo limetupa furaha kubwa sana mashabiki pamoja na Watanzania mbalimbali ambao tunafuatilia vizuri kabisa kwa ya Zabron Singers. Na of course pia watu wengi wanampongeza sana Jafet kwa sababu Jafet inaonekana kwamba bado anaonyesha support kubwa sana kwa mke wa Marco. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.